Tunakwenda kusikiliza maneno yako ya uzima Jehova. Tazama namleta mtumishi wako mbele ya uso wako. Yesu, kamtumie wewe tu Jehova. Tazama hawezi bila kuwa na wewe. Baba, hata madhabahu hiyo naileta mbele ya uso wako. Yesu, neno lako la uzima litakapokuwa likinenwa Jehova, watu wako wakapokee, watu wako wakaponywe, wenye shida mbalimbali Yesu ukawafungue kupitia madhabahu katika siku ya leo. Asante kwa sababu utakuwa pamoja na mtumishi wako anapoenda kusimama Jehova, wewe usimwache Jehova, ukamtie nguvu Mtakatifu, malaika zako akawe pamoja naye Yesu, ukamhudumie. Hata sisi tunaenda kusikiliza maneno ya uzima, Yesu akatujenge na kutusaidia. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru, amina.
Kuingia kwenye hatua nyingine, na moja kwa moja namleta mtumishi atakayeenda kunena. Asante Mungu Mwenyezi uishie milele kwa wakati huu mzuri ambapo naenda kutukirimia neno lako. Ni wakati ambapo namweka mikononi mwako mtumishi wako ambaye Baba wa mbinguni umemchagua toka kingali tumboni mwa mama yake. Ulijua ya kwamba leo atasimama hapa, nami Baba namkabidhisha kwako rasmi, umtumie yeye kama chombo kiteule katika lile neno lako Baba ambalo umelipanda ndani yake. Siku ya leo akatumika kama chombo, akawasilishe kama ulivyokusudia wewe Bwana. Nami nakwenda kinyume na yule adui anayeleta uchovu na udhaifu juu ya watoto wako tunakwenda kusikia sasa, akashindwe katika jina la Yesu Kristo. Ninakataa usingizi, nakataa ulegevu, mawazo yaliyo nje na neno lako, namna zote za bugudha ziletwazo na mwovu katikati ya watoto wako sasa zikashindwe, bali Baba wa mbinguni tuatamie makerubi na maserafi wakatufunike, kaone amani ndani ya mioyo yetu, rohoni kwetu tukamuone Roho Mtakatifu akitujaza neno lako. Asante kwa kuwa umesikia na umeenda kutenda, nami nakurudishia heshima na utukufu kwa kuwa umekwisha kuyafanya haya yote, katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wa maisha yetu, amen. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Huu mwimbo wa kuabudu ni mzuri kwa kweli. Ukiuabudu vizuri, kama Mungu amekupa neema ya kutafakari namna Mungu alivyo mwaminifu, huo wimbo unaweza kukusaidia kukwepa matatizo mengine. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu tena ambaye amenipa kibali kusimama madhabahuni hapa kwa ajili ya neno lake. Sio sehemu ambayo ni mara nyingi watu tunazipata, lakini ukiona Mungu amekupa kibali kusimama, unatakiwa uitendee haki hiyo nafasi, umruhusu Mungu atende kazi kwa kadri ya alivyopenda mwenyewe. Siku hiyo watu wake wasikie. Bwana Yesu asifiwe. Watu wote mmekusanyika kutoka mbali, kila mmoja kutoka kwake, mmeona ni vema muwemo hemani mwake. Itakuwa sio haki hii siku ikapotea na nafasi ikapotea, ukarudi nyumbani kama ulivyokuja. Kwa hiyo ni siku njema na ni ibada njema, nikikumbuka kwamba ni ibada ya siku ambayo ni siku ya muhimu kwetu na kanisa kwa ujumla, siku ya Pentekoste, kwamba leo ni siku ya 50 tangu alipofufuka Bwana Yesu, na kwa kawaida ni siku ya Pentekoste, ikiwa na maana kwamba siku ya 40 alipaa na siku ya 50 akashuka Roho Mtakatifu juu ya kanisa.
Kwa hiyo ni siku ya maana, ni siku ya muhimu, ni siku yenye kumbukumbu ambayo sisi kama kanisa hatuwezi kuiacha wala kuikwepa. Bwana Yesu asifiwe. Neno la leo tutakwenda kusoma na kujifunza kuhusu kuitunza anwani. Anwani, A-N-W-A-N-I. Anwani, anwani ya mahala, anwani ya mtu, address. Kuitunza anwani. Bwana Yesu asifiwe. Kuitunza anwani, ni vyema tukajua anwani ni nini ili tuweze kwenda pamoja, maana linaweza lisiwe neno ambalo limezoeleka kwa walio wengi. Anwani ni maelekezo ama chochote kinachoweza wewe kukutambulisha, hata kama kwa mtu aliyeko nje ya nchi, akipewa zile taarifa anapata taarifa zako na anaweza akakufikia mahala popote ulipo. Anaweza akapata namna ya kuwasiliana na wewe au akapata taarifa zako sahihi kupitia anwani yako. Kwa hiyo leo tunajifunza kuhusu kuitunza anwani. Kila mtu aliyeokoka ana anwani, ana address, una utambulisho. Wewe ni kioneshi cha jambo fulani. Watu wakikutazama, watu wakikuona, wanajifunza kitu fulani. Ile ni anwani. Anwani yoyote, kwa mfano kama email address, ukiongeza hata kama ukiweka mkato, umepoteza kabisa jukumu zima la anwani na maana halisi, kwa maana anwani yako haitofanya kazi. Kama umeisajili ama umeifungua anwani yako hiyo kwa herufi ndogo ukaweka herufi kubwa, ile anwani tayari umeipoteza, haiwezi kufanya kazi. Kwa hiyo anwani ni kitu ambacho kinahitaji ulinzi, kinahitaji umakini. Kama kuna nukta sehemu hiyo, nukta huwezi kuitoa na bado anwani yako ikaeleweka, ile anwani inakuwa imeharibika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nukta yoyote katika anwani ama sehemu yoyote ambayo utaona kuna mkato, kuna herufi ndogo, ile herufi ndogo huwa haiwezi kubadilishwa ikawekwa kuwa kubwa ama ikabadilika ikawa vinginevyo. Ilivyoandikwa ndogo, hivyo ndivyo itakavyotumika kama anwani inayotakiwa. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tukasome katika kitabu cha Yohana 19 mstari wa 19 hadi wa 22. Nitasoma kwa haraka kidogo nikitambua kwamba tuna mambo mengi mbele zetu. Yohana 19 mstari wa 19 hadi wa 22. Maandiko ya Mungu yanasema, naye Pilato akaandika anwani, akaiweka juu ya msalaba, imeandikwa, Yesu Mnazareti, mfalme wa Wayahudi. Basi anwani hiyo waliisoma wengi katika Wayahudi. Mahali pale aliposulubiwa Yesu palikuwa karibu na mji, nayo iliandikwa kwa Kiebrania, iliandikwa kwa Kirumi na Kiyunani. Basi wakuu wa makuhani na Wayahudi wakamwambia Pilato, usiandike mfalme wa Wayahudi, bali ya kwamba yule alisema mimi ni mfalme wa Wayahudi. Pilato akajibu, niliyoandika nimeyaandika. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika kipengele hiki na ukaipa nafasi roho yako na fikra zako zikafikiri vema, kulikuwa na mgogoro juu ya anwani. Sehemu nyingine, vitabu vingine wameandika andiko la mashtaka ambalo ndilo lililokuwa juu ya msalaba, lilikuwa limeandikwa juu ya msalaba wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lile andiko halikuwa la masihara, lilikuwa na maana, lilikuwa la muhimu juu ya Yesu mwenyewe na juu ya watu wote ambao walikuwa wakipita ili wasome na waelewe. Ndiyo maana kwa umuhimu wake na kwa sababu ya maana halisi iliyobebwa katika anwani ile, liliandikwa kwa lugha tatu, kwamba Wayahudi wakipita wasiulize, Wayunani wakipita hapa wasiulize, Warumi wakipita wasiulize. Bwana Yesu asifiwe. Pilato alikuwa ni kiongozi wa Kirumi.
Lakini ukisoma juu ya mkasa mzima huu, mazingira aliyokuwa nayo Pilato yalikuwa magumu, kwa sababu moyo wake na matamanio yake hakuwa na lengo kabisa, kwa vitabu mimi nilivyovisoma, vya kumsulubisha Yesu ama kuruhusu Yesu afe. Pilato alijaribu mara kwa mara kwa namna anavyoweza, akamuita Yesu faraghani, akaongea naye, akamuuliza, hebu niambie vizuri, wewe ni nani? Yesu Kristo sehemu nyingine akanyamaza, sehemu nyingine akaongea, lakini katika namna zote unaona kwamba ilikuwepo jitihada ya Pilato kutafuta kwamba nione namna ninavyoweza kumtoa huyu mtumishi wa Mungu katika mikono ya hawa watu. Lakini hayo yote yalifanyika wakati huo Pilato alikuwa tayari ameshapewa maelekezo ili atakalolitenda lolote ahakikishe ni sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema, ukisoma kile kitabu cha Mathayo 27:19, mke wake na Pilato alivyopata shida katika ndoto. Watu isome Mathayo ile 27 mstari wa 19. Mathayo 27 mstari wa 19, maandiko yanasema, na alipokuwa ameketi juu ya kiti cha hukumu, mkewe alimpelekea mjumbe kumwambia, usiwe na neno na yule mwenye haki, kwa sababu nimeteswa mengi leo katika ndoto kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Pilato alikuwa anafanya maamuzi juu ya watu wanaoandamana kwamba hakika lazima huyu Yesu auawe, lakini huku ana maonyo na maelekezo ambayo ameambiwa, ametumiwa taarifa na mke wake kwamba huyu mtu ni mtu mwenye haki, nimetaabishwa sana katika ndoto juu yake. Kwa hiyo maamuzi yoyote unayoyafanya lazima uwe makini, lazima uzingatie, usiamue neno lolote ama jambo lolote baya juu ya huyu mtu mwenye haki. Lakini watu wakawa wanapiga kelele, wanaandamana, wanafanya kila ghasia kwamba msulubishe, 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 msulubishe. Pilato akarudi mara nyingi, akasimama katika praetoria wanaita, akasema sioni hatia yoyote juu ya huyu mtu. Wakasema huyu mtu ana hatia kwa maana anasema yeye ni mfalme wa Wayahudi. Anasema yeye ni mfalme wa Wayahudi. Na kwa kawaida, kwa sababu amesema ni mfalme wa Wayahudi, maana ana dhambi ya uhaini. Ni kama tungesema ana kosa la uhaini, maana anataka kuiuza nchi. Kama mfalme yupo, hakuna namna mtu mwingine anavyoweza kutaja kuwa mfalme. Baada ya kutamka hilo neno, Pilato akamchukua tena Yesu, akaingia naye ndani, akamuulize, Bwana, ni hebu niambie hizi habari, hii kitu ikoje? Wewe ni mfalme wa Wayahudi kweli? Kristo akasema, wewe umejuaje hili jambo? Bila shaka watu wamekueleza. Yesu akamwambia, ufalme wangu si ufalme wa dunia hii. Mimi ni mfalme kweli, ni hakika mimi ni mfalme, lakini ufalme wangu sio ufalme wa dunia hii. Pilato bila shaka alipata tabu, akaelewa, lakini alivyorudi akiwaeleza watu, wakapiga kelele kwa sauti kuu, wakasema, kama hautomsulubisha huyu mtu, basi wewe utakuwa sio rafiki wa Kaisari. Wakafanya kila namna ya kumwekea hatia Pilato ili aingie katika mtego wa kumsulubisha Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Pilika zote hizo zikawa nyingi, kelele zikawa nyingi. Akajaribu kuwaambia kwamba mpelekeni kwa Herode, mkamhukumu kwa taratibu zenu, mkamhukumu kwa kutumia torati. Wakasema torati ipo, lakini sehemu nyingine wanasema haikuwa na uwezo wa kuhukumu kifo, kwamba yeye ndiye aliyekuwa juu ya vyote. Ukitaka kujua, alikuwepo Herode ambaye ndiye alikuwa anawaongoza wana wa Israeli, aliyekuwa anasimamia torati, aliyekuwa anahukumu wana wa Israeli kupitia torati. Lakini maamuzi ya kuua na kiapo cha kuua kilikuwa chini ya Warumi, kwa sababu Warumi ndio waliokuwa wanaitawala Israeli kwa wakati huo, na Pilato alikuwa anawawakilisha watu hao Warumi. Kwa hiyo yeye ndiye alionekana anatakiwa atoe go ahead ya mwisho ya Bwana Yesu kusulubiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ninakueleza hivyo ili tuje kwenye somo letu, hatimaye tujue Pilato alifanya nini. Baada ya hapo, baada ya kuona kwamba Pilato amezidiwa na kelele na watu wanauliza, pengine aliuliza kwamba mnataka niwafungulie nani? Kwa sababu alijua Baraba ni mtu katili, ni mtu ambaye amefanya uasi mwingi katika jamii.
Kwa hiyo nikimlinganisha Baraba na huyu, probably wataweza kuamua kwamba kuliko Baraba bora tu utufungulie huyu huyu mfalme wa Wayahudi. Lakini akasema kati ya Baraba na huyu mnataka niwafungulie nani? Kwa sababu ilikuwa ni taratibu kwamba kila inapofika muda ule lazima afunguliwe mmoja kati ya wafungwa walioko gerezani. Wakapiga kelele wakasema ni heri umfungue Baraba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu akawa kwenye mazingira magumu, lakini ukiangalia mahojiano na maongezi ya Pilato na Yesu mwenyewe, unaona kwamba kuna sehemu Bwana Yesu alikuwa ananyamaza kana kwamba hataki kujitetea, kwa sababu kama alivyomwambia Pilato mwenyewe kwamba ningelikuwa ni mtu wa ufalme huu, ningewaambia watumishi wangu wakanipigania na wala nisingefika hapa kwako. Kwa sababu gani? Kwa sababu Yesu alijua kwamba nikijitetea, na kama angejitetea alikuwa na hekima ya kutosha ya kuweza kumfanya Pilato asimhukumu, lakini Pilato